Wanasimba wote ambao tutakwenda Iringa, tunaangalia uwezekano mkubwa na tumeshaanza kuratibu swala hilo. Kabla ya kufika Mafinga, tupite Iringa mjini, twende tukafanye dua maalum kwenye kaburi la mmoja wa viongozi wetu ambao wamewahi kuhudumu Simba Sports Club kwa miaka na mikaka na kwa mafanikio makubwa. Hapa namzungumzia Zakaria Hans Poppe. Tutapita pale, tutafanya dua maalum. Wenzetu wa Iringa tayari tumeshawaagiza, wameanza hayo maandalizi, tukafanye hiyo dua kumtakia kheri huko aliko, na baada hapo safari ya kuelekea Mafinga itaanza. Baada ya shughuli yetu tarehe 31 tutarejea Dar es Salaam. Tarehe 1 itakuwa ni siku ya mapumziko, watu kuondoa uchovu uchovu kidogo, maana shughuli itakuwa ni ndefu na shughuli ni mbivu kweli kweli kule Mafinga. Tarehe 1 tutapumzika. Tarehe 2 ya mwezi wa 9 ni siku ya kitaifa ya Simba kujitolea damu katika hospitali zetu mbalimbali. Na nichukue rai hii kuwaagiza wanasimba, tuna haki sisi ya kujali maisha ya kila Mtanzania na tuna haki ya kuokoa maisha ya kila Mtanzania. Hivyo kila mwana Simba tarehe 2 ya mwezi wa 9 anawajibika kwenda kutoa damu kwenye kituo cha afya kilicho karibu naye kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Hapa Dar es Salaam tutakuwa na vituo kadhaa vya kutoa damu, lakini nitoe rai kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye mikoa yetu, tujikusanye kwa pamoja tarehe 2 ya mwezi wa 9. Kila mwana Simba, kila tawi, watu waende wakajitolee damu. Sisi ndio wenye hii nchi ya Tanzania. Tunawajibika kuokoa maisha ya kila Mtanzania na tunawajibika vile vile kuichangia mpango wa taifa wa damu salama. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumuaga. Si mwingine ni kapteni wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerard Mkude, na tutaendelea kuwaaga malejendi wetu taratibu taratibu tutakapopata nafasi. Kuna mtu mnamsubiri? Tutamuaga akishamaliza kuchukua pension yake. Huo utaratibu upo. Kwenye kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, nisiwachoshe sana. Najua mmechoka kurekodi, ila mimi sijachoka kuongea. Kikosi chetu kinatarajia kurejea Dar es Salaam tarehe 28 siku ya Alhamis baada ya kumaliza pre-season yetu. Lakini tukiwa bado kambini nchini Misri, tunatarajia kucheza michezo miwili ya kirafiki ambayo itakuwa ni michezo ya mwisho. Tarehe 26 kesho tunacheza mchezo na timu ya Wadi Degla ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri. Tarehe 27 tutacheza mechi ya kirafiki na timu inaitwa FS Sasel kutoka ligi kuu ya Liberia ambao ni mabingwa nchini Liberia. Hizi ndizo mechi zetu mbili za kirafiki ambazo tunakwenda kucheza. Baada ya hapo, tarehe 28 Kikosi kitarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya tamasha letu la Simba Day. Miongoni mwa swali ambalo nitaulizwa ni pamoja na nani tutacheza naye kwenye Simba Day. Tutawatangazia. Kama nilivyosema, tusimalize utamu wote.
Sports Cave ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni ndani ya TV3.